Sikilizeni habari za Yusufu mwana wa Yakobo. Alikuwa kijana mwema huko utumwani Misri. Siku moja mke wa Potifa alimtaka Yusufu. Yusufu hakutaka kumwasi Mungu wake. Sikilizeni habari za Yusufu mwana wa Yakobo. Alikuwa kijana mwema huko utumwani Misri. Siku moja mke wa Potifa alimtaka Yusufu. Yusufu hakutaka kumwasi Mungu wake. Yusufu kwa kumtegemea Mungu, Mungu naye hakumwacha. Aliweza fasiri ndoto alipokuwa gerezani. Farao naye akaota ndoto, Yusufu akafasiri. Farao akavua pete akamvisha Yusufu. Yusufu kwa kumtegemea Mungu, Mungu naye hakumwacha. Aliweza fasiri ndoto alipokuwa gerezani. Farao naye akaota ndoto, Yusufu akafasiri. Farao akavua pete akamvisha Yusufu. Yusufu akasema, kutakuwa na njaa miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Yusufu akasema, kutakuwa na njaa miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Basi neno hilo likawa jema machoni pa Farao na pia machoni pa watumwa wote. Basi neno hilo likawa jema machoni pa Farao na pia machoni pa watumwa wote. Ndipo Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya kimungu ndani yake? Ndipo Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye